Unadunda ukamuhama tena. Shema Lomfondo akaugusa ndani ya kamba. Kwa hiyo lile alilofanya kosa leo, alishalifanya kosa lile ndani ya Azam FC wakati wanacheza Mbeya, walifungwa Prison goli 2. Kwa hiyo makosa ya kibinadamu kwenye mpira ni jambo la kawaida kabisa. Unaona kosa alilofanya leo huyu golikipa wa JKT, makosa ya kawaida, imepigwa Pacome kaipiga nje ya 18. Anaenda alijua kabisa beki pale afiki na kipa professional yule. Aliweka pale golikipa kaenda kufanya makosa akiwa nje ya 18 ambalo sio eneo lake sahihi la kuweza kuchukua ule mpira, akapewa straight kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa mwisho. Kwa hiyo makosa ya kibinadamu kwenye mpira wa miguu yapo. Kwa hiyo mimi siamini kabisa kwamba kuna mtu sijui hivi sijui hivi. Hapana, hizo ni story ambazo ukiona mtu anakwenda front kuongea vitu vya kuweza kukaripia mchezaji, basi mpira huo haujui.
Tuhamie kwa Yanga sasa, umewatazama kuna mchezo wao ambao wameshinda 2-0 leo.
Yanga wako vizuri kwa sababu unapoona mtu anakwenda kushinda mechi, ana consistency nzuri ya kuweza kushinda mechi back to back. Ya kuna vitu ambavyo anavyo mpinzani na anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza kuweza kushinda mechi mfululizo. Ni jinsi gani ambavyo wanazidi kujimaintain kwenye ligi kufanya vizuri. Kuna kitu labda wanacho na wanahitaji, kuna kitu wanakikimbilia ili waweze kuweza kukipata. Na izungumzia ubingwa. Naam.
Nimekusikia ukimtaja Alikamwe hapa, labda kwa kuweka wazi zaidi, ulikuwa unamaanisha nini yani?
Alikamwe ni mtu ambaye anatuharibu kisaikolojia kwa sababu unapomuona mechi ya dabi juzi tarehe 19 anasema Simba hii na Simba ya mwaka jana, hii ni Simba mbovu kuliko ile. Sasa unamuona ni mtu ambaye anatuhamisha kwenye reli. Tuna timu nzuri tunaamini, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unachezwa hadharani, lakini yeye anakuwa anatengeneza propaganda ili sisi tuende na upepo wake. Tukishakwenda huku tayari tunajivuruga wenyewe kwa wenyewe. Tutulie, tusihamishwe na mtu kwenye reli. Tuna timu bora ambayo sisi tunaamini kabisa vijana bado ni wadogo, wana uwezo ku maintain hii ligi ikiisha mwakani, msimu unakuja tukawa tuko bora zaidi na tukafanya vizuri hata misimu mitatu mfululizo tukachukua ubingwa.
Kwa hiyo Alikamwe kuna namna anawatoa kwenye njia.
Na ndio kazi yake, yeye si msemaji, yeye ni msemaji anatuhamisha. Kwa hiyo wewe ukifuata upepo wake unapotea. Utakuja kusema ah, kumbe hii timu ni mbovu, tunavunja tena, tunatoa wachezaji 10 tunaleta 10, tunaendelea kutengeneza timu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuna timu nzuri, tuendelee tusiwape pressure wachezaji. Tuendelee kuwashika wachezaji hawa hawa, tujaribu kuwapa moyo, tusiwape pressure. Mimi naamini tuna kikosi kizuri sana.
Malalamiko ya wazee wenu tumewasikia wakilalamika.
Of course malalamiko yao mimi naona hayana mashiko kwa sababu ukiangalia kwenye swala la GSM wanaweka udhamini kwa vilabu tayari. Wao unapoingia udhamini na klabu, GSM ukiingia na muda na Pamba Jiji, tayari lazima TFF wenye mamlaka ya mpira wawe katikati kwenye ule mkataba mnaoingia nao. Ina maana wao kama wanahitaji GSM wasifanye vile, wajaribu kuwa convince TFF ile kanuni ivunjwe, kwa sababu kanuni inaruhusu GSM kufanya haya ambayo wanafanya. Kwa hiyo kama wao wanahisi kwamba TFF hawako sawa, ile kipengele kanuni ile ambayo TFF ipo ibara ya ngapi iende wakaweza kuibadilisha kanuni, ndio inaweza ikawa sawa. Lakini kwa sasa hivi TFF wameridhia, ina maana yani GSM anafanya kitu ambacho ni halali.
Kwa hiyo hata wewe kwamba mtu akikuuliza swali mfano kwenye mchezo wenu dhidi ya Prisons, makosa yaliyofanyika kwa golikipa kwamba GSM naye alikuwepo hapa.
No, usikimbilie kule. GSM yupo anayedhamini Yanga, si ndivyo? Kwa nini Yanga ametufunga back to back miaka ni msimu mara 4? Kwa hiyo sisi na GSM kuna kitu ambacho kinafanyika. Hii ni quality tu brother. Kuna vitu ambavyo
Sijakuelewa vizuri hilo swali. Hebu liweke sasa.
yani Simba amefungwa mara 4 mfululizo na Yanga, si ndivyo? Kwa hiyo huyu GSM ana nini ndani ya Simba?
Swali lako hilo.
Nakuuliza.
Au unaniuliza mimi au unauliza wana Simba?
Nakuuliza. Tumefungwa mara 4.
Hilo swali unaniuliza mimi wana Simba?
Nakuuliza wewe ambaye unaniuliza mimi swali na mimi nakuuliza, je, tuliweke sawa? Hawa au GSM si anaidhamini Yanga? Si ndivyo? Si ndio mdhamini wa Yanga?
Sawa.
Sasa ule mdhamini ambaye kwamba unatia hofu kwamba kwenye vilabu mbona sisi tumefungwa mara 4? Tumekutana na Yanga mara 4, zote tumepasuka. Kwa hiyo GSM na Simba kuna tatizo? Hakuna.
Bwana, hebu zungumza na wana Simba cha mwisho kabisa.
Mimi nataka tu kuambia wana Simba kwamba kwanza tupendane. Ndani ya Simba Sports watu hawapendani. Tupendane, tuaminiane. Kuna vitu mimi naweza nikawa navyo nashindwa kuvipress Simba kwa sababu wananihisi kwanza mimi sio mwana Simba. Wana hofu na mimi kwamba sio mwana Simba. Mimi huwa nyeusi kwangu ni nyeusi, mimi kwangu nyekundu nyekundu. Nitaongea ukweli na uzungumzia mpira ambao mtu ambaye anafahamu mpira atanijua mimi naongea nini.
Yani wewe hapo kuna baadhi ya vitu unavyo ni sick.
Mpira wewe haujui.
Tuhamie kwa Yanga sasa, umewatazama kuna mchezo wao ambao wameshinda 2-0 leo.
Yanga wako vizuri kwa sababu unapoona mtu anakwenda kushinda mechi, Ana consistency nzuri ya kuweza kushinda mechi back to back. Ya kuna vitu ambavyo anavyo mpinzani na anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza kuweza kushinda mechi mfululizo. Ni jinsi gani ambavyo wanazidi kujimaintain kwenye ligi kufanya vizuri. Kuna kitu labda wanacho na wanahitaji, kuna kitu wanakikimbilia ili waweze kuweza kukipata. Na izungumzia ubingwa. Naam.
Nimekusikia ukimtaja Alikamwe hapa, labda kwa kuweka wazi zaidi, ulikuwa unamaanisha nini yani?
Alikamwe ni mtu ambaye anatuharibu kisaikolojia, kwa sababu unapomuona mechi ya dabi juzi tarehe 19 anasema Simba hii na Simba ya mwaka jana, hii ni Simba mbovu kuliko ile. Sasa unamuona ni mtu ambaye anatuhamisha kwenye reli. Tuna timu nzuri tunaamini, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unachezwa hadharani, lakini yeye anakuwa anatengeneza propaganda ili sisi tuende na upepo wake. Tukishakwenda huku tayari tunajivuruga wenyewe kwa wenyewe. Tutulie, tusihamishwe na mtu kwenye reli. Tuna timu bora ambayo sisi tunaamini kabisa vijana bado ni wadogo, wana uwezo ku maintain hii ligi ikiisha mwakani, msimu unakuja tukawa tuko bora zaidi na tukafanya vizuri hata misimu mitatu mfululizo tukachukua ubingwa.
Kwa hiyo Alikamwe kuna namna anawatoa kwenye njia.
Na ndio kazi yake, yeye si msemaji, yeye ni msemaji anatuhamisha. Kwa hiyo wewe ukifuata upepo wake unapotea. Utakuja kusema ah, kumbe hii timu ni mbovu, tunavunja tena, tunatoa wachezaji 10 tunaleta 10, tunaendelea kutengeneza timu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuna timu nzuri, tuendelee tusiwape pressure wachezaji. Tuendelee kuwashika wachezaji hawa hawa, tujaribu kuwapa moyo, tusiwape pressure. Mimi naamini tuna kikosi kizuri sana.
Malalamiko ya wazee wenu tumewasikia wakilalamika.
Of course malalamiko yao mimi naona hayana mashiko, kwa sababu ukiangalia kwenye swala la GSM wanaweka udhamini kwa vilabu tayari. Wao unapoingia udhamini na klabu, GSM ukiingia na muda na Pamba Jiji, tayari lazima TFF wenye mamlaka ya mpira wawe katikati kwenye ule mkataba mnaoingia nao. Ina maana wao kama wanahitaji GSM wasifanye vile, wajaribu kuwa convince TFF ile kanuni ivunjwe, kwa sababu kanuni inaruhusu GSM kufanya haya ambayo wanafanya. Kwa hiyo kama wao wanahisi kwamba TFF hawako sawa, ile kipengele kanuni ile ambayo TFF ipo ibara ya ngapi, yeye ndio akaweza kuibadilisha kanuni, ndio inaweza ikawa sawa. Lakini kwa sasa hivi TFF wameridhia, ina maana yani GSM anafanya kitu ambacho ni halali.
Kwa hiyo hata wewe kwamba mtu akikuuliza swali mfano kwenye mchezo wenu dhidi ya Prisons, makosa yaliyofanyika kwa golikipa kwamba GSM naye alikuwepo hapa.
No, usikimbilie kule. GSM yupo anayedhamini Yanga, si ndivyo? Kwa nini Yanga ametufunga back to back miaka ni msimu mara 4? Kwa hiyo sisi na GSM kuna kitu ambacho kinafanyika. Hii ni quality tu brother. Kuna vitu ambavyo
Sijakula vizuri hilo swali. Hebu liweke sasa.
yani Simba amefungwa mara 4 mfululizo na Yanga, si ndivyo? Kwa hiyo huyu GSM ana nini ndani ya Simba?
Swali lako hilo.
Nakuuliza.
Au unaniuliza mimi au unauliza wana Simba?
Nakuuliza. Tumefungwa mara 4.
Hilo swali unaniuliza mimi wana Simba?
Nakuuliza wewe ambaye unaniuliza mimi swali na mimi nakuuliza, je, tuliweke sawa? Hawa au GSM si anaidhamini Yanga? Si ndivyo? Si ndio mdhamini wa Yanga?
Haya sawa.
Sasa ule mdhamini ambaye kwamba unatia hofu kwamba kwenye vilabu, mbona sisi tumefungwa mara 4? Tumekutana na Yanga mara 4, zote tumepasuka. Kwa hiyo GSM na Simba kuna tatizo? Hakuna.
Hebu zungumza na wana Simba cha mwisho kabisa.
Mimi nataka tu kuambia wana Simba kwamba kwanza tupendane. Ndani ya Simba Sports watu hawapendani. Tupendane, tuaminiane. Kuna vitu mimi naweza nikawa navyo nashindwa kuvipress Simba kwa sababu wananihisi kwanza mimi sio mwana Simba. Wana hofu na mimi kwamba sio mwana Simba. Mimi huwa nyeusi kwangu ni nyeusi, mimi kwangu nyekundu nyekundu. Nitaongea ukweli na uzungumzia mpira ambao mtu ambaye anafahamu mpira atanijua mimi naongea nini.
Yani wewe hapo kuna baadhi ya vitu unavyo yani.